Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, karibu sana. Leo hii nitakuletea makala izungumziayo amani, ikiwa imetayarishwa na Ben Habsy na msimulizi ni mimi Shaban Mwinyikayoka. Amani ni pepo ya dunia. Amani, maana ya mwanzo ya amani, hali ya kuwepo kwa utulivu dhidi ya usumbufu. B, hali ya kuwa na usalama na utulivu, kutokuwa na vita au vurugu yoyote. Msemo, amani haipatikani ila kwa ncha ya upanga. Che, makubaliano ya usalama baina ya nchi zenye vita. Hii ni kwa mujibu wa BAKITA, yaani Baraza la Kiswahili ya Taifa. Amani chanzo chake ni imani katika moyo. Amani katika nchi huleta maendeleo. Amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Amani hujenga, vita hubomoa. Amani husalimisha kila kitu. Amani bila uhuru hairidhi, wala uhuru usio na amani. Amani ndio msingi wa imani. Amani ni bora, yani kheri, kuliko msaada. Amani ni chachu ya maendeleo. Amani ni dhamana ya kila kitu. Amani ni mali, salama ni ghanima. Amani ni msingi wa maendeleo yote. Amani pekee haitoshi, sharti kuwe na uhuru, na uhuru pekee hautoshi, sharti kuwe na umoja, na umoja pekee hautoshi, ila kuwe na mshikamano imara. Amani ya hadaa haina maana, inaudhi zaidi kuliko tangazo la vita. Amani huanzishwa kwa upendo. Hivyo bila watu kupendana, wakautupa ukabila na udini, hakutokuwa na amani. Amani huinua taifa. Amani ndio msingi wa uchumi na maendeleo. Amani ndio msingi wa maisha bora ya utulivu. Amani ni chanzo cha usalama na utulivu wa nchi. Amani ni neema kubwa. Amani ni silaha ya maendeleo. Amani. Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israel ya kwamba atakayemuua mtu asiyeua mtu au bila machafuko katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote, na mwenye kumwacha mtu hai ni kama amewaacha hai watu wote. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 5 aya 33. Amani hutafutwa. Wala msifanye uharibifu katika nchi ikiisha tulia, na muombeni kwa kuogopa na kwa kutumai. Bila shaka rehema za Mwenyezi Mungu zikaribu na wafanyao ihsan. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 7 aya 57. Amani hutafutwa. Wala msifanye uharibifu katika ardhi ikiisha suluhika. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 7 aya 86. Amani hutafutwa. Enyi mlioamini, watu wasicheke watu wengine, huenda wakawa bora kuliko wao, na wala wanawake kwa wanawake huenda wakawa bora kuliko wao, wala msisingiziane, wala msiitane kwa majina mabaya. Jina baya baafa ya imani ni uovu, basi na asiyetubu hao ndio wadhalimu. Enyi mlioamini, jiepusheni na kufanya shuku kwa wingi, maana shuku pengine inakuwa dhambi. Wala msipeleleze, wala baadhi yenu wasiwatete wengine. Je, mmoja wenu anapenda kula nyama ya nduguye aliyekufa? La, hampendi. Na mcheni Mwenyezi Mungu, bila shaka Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba, mrehemevu. Enyi watu, kwa hakika tumewaumbeni katika kiume na kike, na tumewafanyeni mataifa na makabila ili mjuane. Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye zaidi katika ninyi. Kwa yakini Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye habari. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura 49 aya 12, 13 mpaka 14. Amani na suluhisho lake. Na kama wakielekea kwenye amani, nawe pia uielekee, na mtegemee Mwenyezi Mungu, hakika yeye ndiye asikiaye ajuaye. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 8 aya 62. Amani ni lazima ichungwe. Enyi mlioamini, kama fasiki akiwajieni na habari yoyote, basi pelelezeni, msije mkawadhuru watu kwa ujahili, yani ujinga, na mkawa wenye kujuta juu ya yale mliyoyatenda. Hii ni Qur'ani sura 49 aya 7. Bila ya haki hakuna amani. Bila utawala wa kisheria hakuna amani. Amani, usalama na amani ya nchi ni jukumu la kila mtu. Amani, linda amani na amani itakulinda. Amani na usalama wa nchi ni mfano wa mwili na macho. Yaani huwezi kutembea kwa usalama bila ya macho. Wakatabaho. Makala hii imeandaliwa na Ben Habsy na kusimuliwa nami Shaban Mwinyikayoka.